Mara mbili.
Kabisa. Leo tutafakari hilo jamani, nafasi ya mitandao ya kijamii kutengeneza kipato kwa vijana. Tuangalie hili kinagaubaga namna gani mitandao ya kijamii inaweza ikatengeneza kipato kwa vijana, nafasi ambayo wanaweza wakaitumia kupitia mitandao ya kijamii. Kwa nini tunaulizana hili? Wacha tukupe nafasi ya kupata simulizi hapa ya John Simon Mashimba ambaye amekutana na mwenzetu Angela Mondi aliyepata nafasi ya kumsimulia namna alivyoweza kusafiri katika mitandao ya kijamii na namna mitandao ya kijamii inavyoweza kuwa chanzo cha ajira kwa vijana. Karibu sana Angela.
Kutana na John, kijana wa Kitanzania aliyeamua kutafuta suluhisho la masoko mtandaoni ili kusaidia vijana wengine waliojiajiri, hususan wanawake, kuuza bidhaa zao na kufikia wateja wengi ili kuwawezesha kuondokana na uhaba wa fursa za ajira nchini.
Mi naitwa John Simon Mashimba. Mi nimezaliwa Mwanza, maeneo ya Isamilo. Nimesoma shule yangu ya msingi Nyakabungo ya 2002 nadhani. Ndo nilianza darasa la kwanza pale ya Nyakabungo. Then Nyakabungo kuna primary na kuna secondary. Mwaka 2009 pale ndo tumeanza form 1. 2009 tumemaliza 2012. Baada ya kumaliza sekondari nilifanikiwa kwenda high school, Karatu Boys iko Arusha, nikaenda kusoma PCB.
Ndoto ya John ilikuwa kuja kuwa daktari bingwa nchini. Kutokana na kukosa fursa kwa wakati huo, hakuwa na budi kusomea ualimu wa masomo ya sayansi.
Ndoto yangu kubwa ilikuwa niwe daktari.
Na unapenda udaktari mpaka leo?
Napenda udaktari, nitakuwa daktari. Ni swala la muda tu.
Hongera.
Nikiri kwamba mimi mwenyewe pia ni muhanga wa hilo, kwamba nilienda kusoma kitu ambacho sio kitu ambacho nilikihitaji.
Kwa nini John?
Kwenye kuchagua zile selection za vyuo, nilienda sehemu ambapo kulikuwa kuna competition na watu waliofaulu zaidi ya mimi, kwa sababu kuzidiana kupo. Kwa hiyo kuna wenzangu ambao waliwahi, nadhani guidance, umepata mwongozo kwamba unatakiwa usome hiki uende chuo hiki kutokana na grade zako, nadhani hiyo ingenisaidia sana. Kwa hiyo nilipata chuo ambacho wazazi hawakuweza kuafford.
Naam.
Mkopo nilipata kweli, nawashukuru sana. Nilipata mkopo, lakini sasa kuna pesa ambayo lazima uongezee kutokana na ada ya hicho chuo. Pale ndio nilishindwa. Kwa option ambayo ilikuwepo ni kwamba tu ilibidi niende nikasome ualimu. Na sio kwamba nasema ualimu ni option ambayo ipo kwa mtu ambaye amekosa option, hapana. Nadhani ni njia nzuri ambayo nilihitaji kwa muda ule ili niweze kujifunza vitu vingi.
Baada ya kukosa fursa katika masomo ya udaktari, jambo lingine alilotamani John ni kuwa mfanyabiashara.
Mimi nilijua ninachokihitaji toka niko shule mdogo sana. Nilitamani kuwa daktari nikakosa. Cha pili ilikuwa ni kuwa mfanyabiashara. Kwa toka niko chuo mwaka wa kwanza nilijua nini ninahitaji, kwamba mimi nasoma ualimu lakini mimi niko Dar es Salaam kufanya biashara. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza network mapema, kufahamu watu na kujifunza vitu mapema.
John aliona jijini Dar es Salaam ni mahali sahihi kwa yeye kufanya biashara, kwani aliona fursa mbalimbali zikiwa sambamba na kile alichokitazamia. Maisha kwa ujumla yalikuwaje, na tukihusianisha moja kwa moja na ndoto zako za kibiashara?
Maisha ya chuo yalikuwa mazuri sana. Kwa sababu nimezoea kujifunza na kujituma sana. Chuoni sikuwahi kupata shida kujifunza na niliona kabisa napata hadi muda wa ziada wa kufanya biashara. Kwa kuanzia semester ya pili niko chuoni, nilianza mwaka wa kwanza, nilianza ndoto yangu ya kufanya biashara.
Mwaka wa kwanza.
Biashara ya kwanza nilikuwa nauza viatu vya kike. Na vitoa Kariakoo na wauzia wanachuo. Mtaji ukakua, nikaanza kuuza simu. Natoa Kariakoo, amekuja mwaka wa kwanza, mwingine anataka kubadilisha simu, namuuzia simu zile smartphone. Unahitaji laptop, nilikuwa na laptop. Mtaji wangu kama vile laptop 5, simu 5. Mtaji nilipata kwenye pesa yangu mwenyewe ya kujikimu. Pesa ya kujikimu hiyo hiyo nilibana. Toka siku ya kwanza naanza chuo nilipanga chumba. Ikifika muda wa chakula, naangalia kipindi, naenda nyumbani, napika na kula. Napika hadi cha jioni, narudi kujisomea jioni, nashughulikia biashara zangu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kusave pesa kidogo. Lakini pia na biashara ndio nilikuwa naifanya viatu vya kike, ilinisaidia sana sema kweli. Kukuza mtaji kwa ukubwa, kusave zaidi na kusaidia nyumbani nikiwa bado niko chuo. Na nilikuwa natumia muda mwingi sana wa usiku kusoma, ila muda mwingi wa mchana nilikuwa nafanya biashara. Kwa hiyo nilikuwa natembea na ratiba ya chuo. Kama ni muda wa kipindi nitawahi darasani, nikitoka tu naenda kupeleka kama ni oda na tena kwenye kipindi. Kwa hiyo mizunguko yangu ilikuwa ni nje chuo, nje chuo, kwa kufuata ile ratiba ya chuo.
Changamoto iliyokuwepo kwenye mwaka wa tatu ni kwamba si ndio naondoka sasa kwenda mtaani, na wateja wangu walikuwa ni wanafunzi wa chuo. Kwa hiyo nilijua kabisa kwamba ninachokifanya hapa ndani ya mwaka mmoja siwezi kufanikisha. Nikasema inabidi nianzishe biashara ya huko huko nje. Sasa mimi natoka Mwanza, watu wa Mwanza wanajua samaki, dagaa, ni vitu ambavyo tumevizoea, si ndio? Nikasema nitaanza kuuza dagaa. Nilisafiri kwenda Mwanza, pale Mwaloni wanauza zile dagaa. Nikamtafuta mzee mmoja nikamwambia, bwana mimi nataka nifanye hivi na hivi, nikiondoka kwenda Dar utaweza kuwa unanitumia? Akasema ndio nitaweza. Nikamsave yule mzee wangu, nikamwachia hela ya gunia moja ili ni test tu nione. Nilipompa moja akanitumia hizi. Akaniambia moja litawahi kuisha afu utakosa faida sababu ya huu mzunguko, na kutumia mbili ukiuza utanipa pesa. Kwa hiyo wote tulikuwa tunatestiana. Alivyonitumia mbili nikasema safi. Na mimi nikamwambia sasa mimi nitalipia mbili unipe mbili nyingine. Kwa hiyo nikawa hivyo, kuna mbili ziko njiani, mbili ziko kwenye mzunguko, mbili ziko njiani. Nilienda nadhani paka kama gunia 10. Ya, nikapata store pale maeneo ya Keko, nikawa nauza. Na nilijua ili niuze dagaa kwa spidi ni kwamba inabidi nitoe mali kauli. Kwamba mali kauli ni ile kwamba unampa mteja, anauza, akishauza, anachukua faida yake, anakupa wewe pesa. Kwa sababu watu wangeweza kwenda sehemu Tandika, wangeweza kwenda Mabibo, wangechukua zile dagaa. Kwa nini wasubiri mimi niwapelekee? Kwa ile njia ilinisaidia sana kuwakamata wale wateja kwa wingi. Kwa mimi niko chuo naendelea kufanya namalizia, lakini niko na daftari langu la zile order. Nikimaliza kutoka lecture room najua zile order. Niko na baskeli ta ta ta.
John, natamani kufahamu katika hiyo biashara ya dagaa kwa mara ya kwanza, kwa sababu umezoea wateja tayari, soko lako ni chuo, lakini uliwezaje kutafuta wateja kwa haraka, naweza kusema wa dagaa?
Kwa haraka. Nilienda kwa watu wenye magenge mtaani. Kuna wale watu wana magenge. Nikauliza, nyewe mnatoa wapi dagaa? Wakasema sio bado tunatoa Temeke. Maeneo ya Keko Kigamboni wanatoa Temeke. Nikamwambia bwana, mimi naweza kuwa nawaletea hapa. Unaniambia tunataka kilo 5, kilo 3, napima kwa kilo.
Ulichagua eneo gani kwa mara ya kwanza, eneo lako la kibiashara?
Nilichagua eneo ambalo naishi na ambapo natunza mzigo. Nilikuwa naishi Keko, Keko maduka mawili pale. Ikawa ni rahisi sana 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 mimi. Kwa hiyo nikawa najua ule mnyororo wa thamani kutoka Mwanza hadi Mabibo, wakinishushia pale au Jangwani wakinishushia, nachukua, namjua mtu wa Guta ataubeba, atauleta hadi store. Kwa hiyo mimi niko chuo naweza nika control safari yote ya dagaa nikiwa niko darasani. Nikatafuta vijana kama wawili wakawa wananisaidia katika kusambaza ili niweze kufikia watu wengi. Kwa hiyo nilivyomaliza Keko nikaanza kuingia hadi maeneo ya Tandika, nikaingia Mbagala kwa Azizi Ali. Hivyo kipindi nilikuwa na wateja wenye magenge kama 50. Na watumia message, mzigo umeisha, umeisha, nafuata. Kwa hiyo kwa wiki nilikuwa naenda hadi gunia 3, 4, 5. Ambao gunia 3 mpaka 5 ni kama kilo 150 za dagaa. Kwa hiyo nikamaliza chuo. Nilivyomaliza tu chuo, nashukuru Mungu sana sana, nilipata kazi. Mimi huwa ni MC na host event na nini. Kwa hiyo ikawa ni rahisi sana kupata kazi kupitia kukutana na watu, kunetwork na watu. Nikapata kazi yangu ya kwanza ya ualimu. Ni shule ya private ila ni shule ya msingi ya primary. Kawa pale kama mwalimu wa science, kwa sababu nilikuwa bado nafanya biashara ya dagaa na bado nilikuwa ndo nimeajiriwa, nimepewa majukumu. Mi teknolojia nimekuwa nikiipenda toka nikiwa mdogo sana. Kompyuta nimeanza kujifunza nikiwa primary. Kuna rafiki yangu kwao ilikuwepo kompyuta moja nyeupe desktop, anaitwa Emmanuel. Sasa ile kompyuta ilikuwa nikienda kule ananiachia, ananielekeza vitu viwili vitatu. Ima amenifundisha vitu vingi sana kwenye hiyo direction, sababu alikuwa na kaka zake ambao wamesoma ICT, wako kwenye vyuo vya ICT. Kwa wakija wanakuja na zile computers, tunawauliza maswali. Kwa kuanzia kule sijawahi kuacha ile tabia ya kujifunza. Niko sekondari nikipata muda najifunza, najifunza. Mpaka imefika chuo zile kozi za kompyuta mimi ndo nilikuwa nafundisha walimu wenzangu. Mtu akipata shida ambaye njoo kwanza ni hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa pale shule nilipokuwa nafundisha science waliona kile kitu ndani yangu. Kufix computer imefanya nini, sijui internet ina shida gani. Wakasema mbona huyu anaweza. Kwa hiyo nikaingia tu kwenye darasa la ICT kufundisha watoto, watoto wakawa wanapenda, wakaona utofauti, basi wakaja wakani appoint kama kuwa mkuu wa department sasa yote. Maanake idara ya TEHAMA ya shule.
Mkuu wa idara ya TEHAMA. Hadi kufix kompyuta, unaweza kuniambia ni sehemu uliojifunza kama course ama ni utundu utundu na kusite material na nini?
Ni utundu utundu. Ya, jambo lilikuwa ni moja kwamba nikishindwa naenda kujifunza. Kwa labda amekuita Mtu wa reception kwamba kuna shida hii na hii, haufahamu, naambia na kurudia. Unaenda unakaa sehemu, unajifunza, unapata solution, unaenda. Kwa hiyo ikitokea shida kama ile tena, tayari unakuwa na njia nzuri. Internet inasumbua, unaangalia kuna watu ambao walikuwa ni service provider wameleta pale, nao wanatamani niwasaidie wasiweze kurudi kwa mteja wao. Kwa hiyo wananiambia fanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo ikawa ni njia ya mimi kupenda kile kitu na kujifunza, sababu ilikuwa ni njia yangu, ilikuwa ni rahisi kuwauliza, kuwasumbua. Kwa hiyo safari hiyo ilienda mpaka nimefanya kazi mpaka kipindi cha COVID pale.
Hongera sana.
Ya kipindi cha COVID ndio uwezo wangu sasa wa TEHAMA ulionekana. Janga la uviko lilitufundisha vitu vingi sana. Sisi hatukuwa na lockdown. Kwa Tanzania tulikuwa tunaendelea na maisha yetu. Lakini kiuhalisia katika system za kazi kuna vitu vilibadilika. Shule zilifungwa, sisi ni walimu. Shule niliyokuwepo ni shule kubwa. Iliweza kutumudu wafanyakazi wake wote. Lakini japokuwa iliweza kutumudu, hawa watoto walikuwa hawaendi shule. Sasa kuna rafiki yangu anaitwa Andrew. Nikamwambia Andrew, inabidi tutafute solution ya hii kitu, tuwapelekee wamiliki wa shule. Tukaandaa system ambayo inaweza kuwasaidia wale watoto kuweza kujifunza kule walipo. Tayari wewe umeaminiwa ni head wa ICT pale, unafanyeje kuweza kutoa solution kwenye tatizo kama hili? Basi wale watoto wana tablet, wana device zao zote, wazazi wao wana simu, wana internet nyumbani. Tukasema lazima kuwe kuna njia ya kuwafikia hawa watoto. Ndio tukatengeneza sasa ile, tukaja na ile system. Ilikuwa ni ngumu kwa kuanza, tumetumia kama wiki mbili za mwanzo, hatujui tufanyeje, lakini ilikuwa ni kazi ya usiku na mchana. Nashukuru sana wale wamiliki wa shule waliona idea, wakawa wanatusupport na zile voucher kununua sijui mabando, internet. Yani haikuwa shida. Kwa sisi tulikuwa center ya masomo yote, lakini sio kwamba walimu wengine walikuwa wafanye kazi. Maana walikuwa wanaandaa vile vitu wanatutumia sisi.
Kwenye mfumo wa TEHAMA
Maana sisi pekee ndio tulikuwa tunaweza kucommunicate na wale. Ilinitia moyo kwamba hichi kitu naweza nikakifanya kwa ukubwa zaidi. Baada ya kuona kila mtu ana appreciate na anaona ukubwa tuliofanya mimi na Andrew, basi kuanzia pale ndio safari sasa ikawa imeanza.
Janga la uviko lilimpa muda mwingi wa kujifunza zaidi teknolojia na ndipo akaona ipo haja ya kuwekeza kwenye ujuzi wa kidigitali.
Basi nikaanza kusoma kozi za online za marketing, kuuza mtandaoni, digital marketing. Nikajifunza vitu vingi, biashara, nikaanza kuwa nasoma vitabu vya biashara online, soft copy, nafanya zile kozi. Kwa hiyo nilijiwekea kabisa ratiba, leo nasoma kitu hiki, leo nasoma kitu hiki, leo namtafuta mtu fulani. Kipindi kile kile cha COVID nikampata kaka mmoja anaitwa Edward Shila. Edward Shila, nakushukuru sana. Edward Shila nilivyomuona nikamueleza nataka kukifanya. Yeye alikuwa ni mkurugenzi wa kampuni kubwa tu ambayo iko duniani kote ya marketing na Tanzania ipo. Yuko busy sana, akaniambia mimi nitakupa masaa, nitakupa dakika 55 katika kila mwezi na nitakupa miezi mitatu. Kwa vitu vingi nilikuwa nikivipata kule online, najua kabisa huyu ndo atanisaidia kuvivunja vunja kwenye dunia ya Tanzania. Kwa kipindi cha COVID nilifanya miezi miwili ya mwanzo, nilivyoona nimeweka sawa, ule mwezi wa tatu nikafungua kampuni.
na hasa ikiwa imelenga masoko mtandao ama
Masoko ya mtandao kwanza, kwa sababu ni sehemu ambayo nilikuwa vizuri. Na kwenye kufungua kampuni, sehemu kubwa ya mtaji pia ni vifaa. Pale sasa ndo nikaona sidhani kama mwenyewe nitaweza. Si ndio? Nina mtu wangu, ni kakaangu sana, tumeanza naye toka mwanzo, anaitwa Venance, Amos Andrew. Venance alikuwa ananipiga picha kwenye maharusi nikiwa MC najifunza, nikaona uwezo wake na anavyojituma. Lakini alikuwa na vifaa familia yake imemnunulia, ananiambia mimi naweza nikakupa share, kwa nini mimi na wewe tusiwe partners, tufanye biashara? Wewe tayari una vifaa, mimi na hii idea. Tukishakuwa na vifaa, ili jambo litaenda. Amekaa muda kama miezi miwili, akaona kuna umuhimu wa kuungana na mimi.
Kwa mara ya kwanza John na wenzake walijikita zaidi katika usimamizi wa mitandao ya kijamii.
Wakati tunaanza, kabla hapajawa busy sana, nilikuwa niko kazini lakini bado naangalia. Kwa hiyo wakati tunaenda 2021, ile miezi 6 ya mwisho pale sasa ndo nikaona niache.
Hadi sasa kampuni ina muda gani?
Tuna miaka 4, huu tunaenda watano, 2024 hii tunaenda watano.
Hongera sana.
Asante sana.
Ni mafanikio yapi ambayo mmeyapata kwenye kampuni yenu?
Tunashukuru sana sana. Cha kwanza, watu wengi wametupokea, wateja pamoja na partners wengine, watu wa huduma wenzetu.
Media wametupokea, imekuwa rahisi sana kufanya nao kazi na process zimekuwa sio ndefu kwa sababu sasa hivi wanatuamini sana. Lakini pia tumeweza kutoa ajira kwa vijana zaidi ya 7. Kwa hiyo kwenye changamoto ya ajira ambayo tuko nayo nchini, at least basi tumeweza kusaidia serikali.
Kutokana na kuwepo kwa kundi kubwa la vijana wasio na ajira, kampuni yao iliona ipo haja ya kusaidia vijana wengine wanaotamani kujiajiri kama wao wapate soko kwa bidhaa zao na huduma, wakiwapa mafunzo na usimamizi bure.
Kwa tukaja na product inaitwa Up to Market. Up to Market ni product ambayo ni bure na hatumchaji mtu. Kwa sasa ina miaka 2. Up to Market ipo kwa ajili ya wafanyabiashara ambao wanatamani kufikia wateja sana sana kwa kutumia mitandao ya kijamii, lakini hawajui wafanye vipi. Kwa hiyo kila Jumamosi tunakutana na vijana 10 hadi 15 kuwafundisha bure, hatuwachaji, lakini pia tunawapa mentorship za wiki moja moja mpaka tunahakikisha wameweza kutengeneza maudhui kwa kutumia simu zao, wameweza kutengeneza matangazo kwa kutumia mitandao ya kijamii, wameweza kuweza kupata wateja na kuwahandle wateja kupitia mitandao ya kijamii. Tunafanya hivyo kwa kukutana na watu 10 hadi 15 kila Jumamosi, lakini pia tunawafikia kwa kutumia WhatsApp groups, lakini pia tunatengeneza event moja kubwa kila mwaka. Mwaka juzi tulifanya na mwaka jana tulifanya, ambapo sasa tunaleta wafanyabiashara waliofanikisha kufanya mauzo, tunaleta watu wa mauzo waje kuweza kuongea na wale vijana. Na sasa hivi tunaamini kabisa hiyo ni njia kubwa sana ambayo tunaweza tukaisaidia serikali kutatua hili tatizo la ajira, kwa sababu mtu kweli anajiajiri, lakini masoko ni changamoto, na usipoweza kuuza hakuna biashara. Biashara ili iwe biashara lazima uwe na uwezo wa kuuza. Kama usipouza hata siku moja, hiyo sio biashara. Na ili uweze kuuza lazima ujue njia sahihi za kuuza. Mteja wako ni nani, anapatikana wapi na utampata vipi.
Kwa hiyo hayo yote mnafundisha vijana bure.
Tunawafundisha mteja wako ni nani, anapatikana wapi, na tunawafundisha bure kabisa. Na tunaomba wadau kama wanatuangalia, wanatutazama, tunahitaji wadau wengi watuunge mkono ili tuweze kuwafikia vijana wengi. Tumeanza tu Dar es Salaam, hatujaenda mikoani, hatujaenda Arusha, hatujaenda Dodoma, hatujaenda Mwanza. Hawa watu wanatutafuta sana kwa njia ya simu, lakini hatuwezi kuwafikia, si ndio? Kwa sababu sisi pia tunahitaji fund ili tuweze kuwafikia. Kwa hiyo kampuni ya kwanza ndo inahudumia ule mchakato wote. Kuandaa event, inawaleta, watapata chakula, watajifunza. Kwa tunajitahidi kutoa kidogo tunachokipata kukirudisha kwenye jamii. Lakini wakipatikana watu zaidi wa kutuunga mkono, vijana wengi wakiweza kuuza, basi tutapunguza tatizo la ajira.
Hongera sana.
Asante sana.
Vipi mafanikio?
Kwa sisi mafanikio ni kufikia watu wengi. Hatujafanikiwa kwa ukubwa kwa sababu malengo yetu tulionayo walau ndani ya hii miaka 3 tufikie vijana angalau 5,000. Tuweze kuwafikia na kuwashika mkono, kushake hands na vijana 5,000. Lakini mpaka sasa hivi tumeweza kufikia nadhani 10% hadi 12. Vijana ambao tumewafikia ni kama 500 hadi 600.
Na kwa takwimu zenu hawa ambao mmeweza kuwafundisha na kuwapa haya mafunzo, vipi mafanikio yao?
Ndio. Ndio.
I mean feedback.
Kwa ukubwa sana. Yaani unaponiuliza hivyo kuna watu wanakuja kichwani, kuna watu wapo kwenye tasnia ya ushonaji, ukiangalia peji zao, ukiangalia kazi wanazopata na ukiangalia namna wanavyojiweka kama wafanyabiashara ni kwa ukubwa sana. Kwa ukubwa sana. Yaani tuna watu ambao tukiwaleta watoe ushuhuda hapa, utasema kweli hii inaweza kuwafikisha watu. Na uzuri ni kwamba wale watu tuko nao wote kwenye database na tunawafanyia follow up. Umefikia wapi? Biashara ikoje? Na mara nyingi pia tunawaita waje waongee na hao ambao wanaanza ili waone kabisa kweli shida ipo kwenye kuuza. Kwa shida sio kujiajiri. Mwingine anaogopa akijiajiri siku mbili anaacha. Kwa nini biashara zinakufa? Zinakufa kwa sababu mtu hauzi. Ukiweza kuanzisha biashara leo na wateja wakamiminika, manake hauwezi ukakata tamaa. Kwa tatizo lipo kwenye kuuza. Watu wengi wakiweza kuuza, basi watu wengi wataweza kujiajiri na tutakuwa tumepunguza kwa ukubwa sana tatizo la ajira. Tulisema hapana sana. Yaani tulikuwa na hapana nyingi kwa sababu tulikuwa tushamjua mteja wetu ni nani. Kwa tukawa tunawachuja watu wengi sana. Mwingine anasema budget, mwingine ndo ameanza, anauza viatu online, anauza nguo online. Iweje aje akulipe wewe ndo umsaidie kupata wateja? Ni ngumu. Lakini sasa ikawa inatuumiza sisi kwamba mbona hawa watu tunawakatalia kila siku, inabidi tuje na njia ya kuwafikia hawa watu pia. Sawa, kwa sababu mwisho wa siku sawa unafanya biashara, unatengeneza pesa, lakini mwisho wa siku lazima Uache alama kwenye jamii uliopo. Lazima ile jamii inufaike na wewe vitu unavyovifanya. Kwa ile njia pekee, na imetusaidia sana. Na hata wateja wengi pia tunawapata kwenye biashara huku ni kwa kupitia ile, sababu unakuta mtu hawezi kukulipa wewe, umemfundisha, anamwambia mtu ambaye ana uwezo, yule mtu anafanyaje? Anakuja sema niliambiwa na mtu fulani. Kwa watu wamekuwa pia mabalozi wazuri sana.
Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa tunasema kidigitali zaidi, na kumekuwa kuna makosa mbalimbali ambayo hususan vijana tunafanya katika utumiaji wa mitandao ya kijamii.
Ndio.
Una neno lolote kwa vijana ambao wanaopata nafasi ya kutumia mitandao ya jamii?
Katika level ya ubinadamu, kama binadamu mmoja mmoja, inabidi tutambue kwamba hatuko salama kwenye swala la mtandao ya kijamii. Kwa hiyo ni muhimu sana kujichunga kama binadamu, kutunza utu wako wewe kama mtu, ujue kabisa kwamba siko salama. Nini unatakiwa ufanye ukiwa mtandaoni na nini utakiwa kufanya. Unaweza ukafanya jambo ukaona ni dogo, lakini mitandao haisahau, inaweza ikakufikisha mbali na ikakuharibia picha, taswira yako kwa ujumla.
Mtazamaji wa Hello Weekend ni John Simon, mtaalam wa mauzo hasa katika masoko mtandaoni. Naamini yako mengi tumeyangamua kutoka kwake, mimi pamoja nawe mtazamaji wangu. Nami sina la ziada. Jina langu ni Angela Mondi na hii ni Hello Weekend.